Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nimezaliwa Tandale, kulia Tandale, nimekuwa katika mazingira nimeona kabisa. Unajua wakati mwingine, na baada ya kukua pale pia nikatoka pale kuishi maeneo mengine. Katika kuishi maeneo mengine nikagundua kwamba unajua nyumba zetu za kule kwetu Uswahilini na nyumba zingine za washua hazina tofauti sana, kwa sababu matofali yale yale. Wanatupiga bao katika finishing, katika kumalizia rangi wanazotumia, uchaguzi wao, mbwembwe zao, umaliziwaji, kwa sababu tofali unazoweka na sisi tunaweka tofali, ila kwenye kumalizia udambu wa mwisho tukagundua kwamba hizi nyumba tunazoziona mtaani Uswahilini na sehemu tofauti tofauti ambazo hazijamaliziwa, nyingi ni nzuri sana, ila tu zinakosa finishing ya kisasa, finishing ya kumaliziwa vizuri. Sasa tukasema kama Coral Paints, sasa ni wakati lisha hilo kwa ndugu zetu, kwa Watanzania wenzetu katika mikoa mbalimbali, katika mitaa na sehemu mbalimbali, ambapo tutapita nyumba kwa nyumba kufikia nyumba zaidi ya 100. Tutakuwa tumewafanyia finishing za nyumba zao, tunawapakia rangi, tunawamalizia, yaani tunamalizia finish ya nyumba zao. Sasa unakuwaje miongoni mwa watu ambao nyumba yako itafanyiwa finishing ya kumaliziwa mpaka kupakwa rangi? Kwa sababu ni bure, hautakiwi kuchangia shilingi 10. Hii ni miongoni mwa kama ni zaidi ya kampuni. Wao hawapo kwa sababu tu kufanya biashara rangi, hapana, lakini pia kuhakikisha kama Watanzania wanathamini Watanzania wenzao. Kuna nyumba zaidi ya 100 tutakuwa tunazimalizia finishing. Utakuta nyumba yako ushajenga umemaliza, sisi tunakuja pale tunakumalizia, tunakupakia rangi, skimming fresh nini, alafu mwisho wa siku watu wanaangalia before and after na kukabidhi. Sisi kwa sisi ni faraja yetu. Sasa unawezaje kuwa miongoni mwa watu hao? Tunakuomba fuatilia sana mtandao wa Yasini TZ, akaunti yao social media, Coral Paints, lakini pia usikilize Wasafi FM na kutazama Wasafi TV. Hapo utaona nafasi unawezaje kushinda nyumba zaidi ya 100. Na kabla sijamaliza, pia hapa hapa pia mimi ningependa waandishi kama watatu hivi nao pia lazima tubaki, tusiseme tu kama tunasema kwa watu, wakati kuna waandishi ambao wako hapa pia tunalaki anataka kulimalizia finishing au vipi bana? Maana wengine tujafikia tu labda kuishi katika nyumba nzima na tutapoteza gharama, lakini pia tutachukua watu wengine watatu hapa pia tutawafanyia au pengine nyumba ambayo umepanga tutaenda kuifanyia, utakatana baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba ile bana, kufanyia rangi finish nyumba nzima, alafu tutakatana kwenye kodi. Tutatoa waandishi watatu hapa. Lakini pia kwa nini pia tumefanyia hapa press? Kwa sababu miongoni mwa sehemu zetu au miongoni mwa makazi ambayo na kwetu tunafahamika hapa, panafahamika sana, pamepata bahati ya kufahamika hapa kwa Mama Nasibu. Tukasema pia na kwa Mama Dangote hapa pia tutapatilia pia mfano. Kwa tukasema waandishi wapatazame vizuri leo, wapige picha zao, alafu tutaita baada ya muda waje kuangalia before and after. Na hatutoishi hapo. Nakumbuka mbili mwezi wa 10 ndio ndugu zangu wa Bongo 5 Yasini kama zilienda kwa Bevodia, mama moja ambaye nakumbuka birthday yangu mwaka 2018 kama sijakosea, alimpa bajaji. Na nimpongeze sana Yasini sana, alifanya kazi nzuri sana. Bevodia nilimjua kupitia Fatma ambaye alikuwa ni mtangazaji wetu sisi katika Wasafi TV, kwa anatambulika kwa jina la Kungwi. Alikuwa na kipindi na kipindi chake kilikuwa kinaangalia watu tofauti tofauti wenye mahitaji, na sisi jukumu letu likawa kama Wasafi Media au kupitia wadau mbalimbali kuwawezesha. Kwenye birthday yangu basi Fatma alinifuataga. Kwa bahati mbaya wetu Fatma ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kanaambia Kwa nini simsaidie huyu na hivi na hivi na hivi? Kwa basi nitafanya hivyo. Kwenye basi yangu mwaka 2018 kama sijakosea, nikampatia bajaji. Kwa sababu yeye anafanya alisema anaweza kufanya hivyo, ana taaluma hiyo. Nipata bajaji kwa kenge msaidie kimaisha. Basi kweli patia Mwenyezi Mungu akambariki ile bajaji akaiendeleza mpaka kuelekea kujenga nyumba sasa hivi ya kwake mwenyewe kwa kiwanja. Na mimi sikuwa najua, sikuwa nafahamu kabisa. Kupitia Bongo 5, kupitia Asini ndio nimeona kwenye birthday yangu ile. Ameenda kumtembelea mpaka kule. Kiukweli ni kitu ambacho kilinipa faraja sana. Kilinipa faraja kwa sababu unapotoa kidogo kumwezesha mtu, tamanio lako, faraja yako ni kuona mtu anakiendeleza. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa riziki ndogo, anategemea na umpe mtu mwingine, ila mtu mwingine akamtengenezee riziki mtu mwingine. Sasa Evodia kupitia bajaji aliweza kuendeleza bajaji yake kufanya biashara, akaenda kununua kiwanja, akawapa watu kazi wamtengenezee nyumba. Ile ni ajira imetoa hata kama ilikuwa ya kudumu. Kwa hiyo maana riziki kupitia bajaji imeenda inagawana inagawana inagawana. Kiukweli nifarijisha sana, nikasema kama alifanya hilo basi na yeye pia ana kila haki ya kuhakikisha nyumba yake inamalizwa finishing, imaliziwe kisasa. Na nikamuomba sana, nikaomba management awepo siku ya leo hapa, pengine hakujua, na tumwambie kama nyumba yake pale alipofanya, tunampongeza sana na tutamalizia finishing ili imalizike kisasa kabisa. Na hii ndiyo maana ya kupartner na makampuni ambayo wanajali watu. Kwa watu wengine pengine ningewaambia bwana, kuna mama fulani nifanye hivi na hivi na hivi, tunaomba tumwezeshe katika hichi. Wangekuwa kampuni ambao hawajali utu, wasingeweza kulifikiria hilo wao kulipokea. Lakini wamelipokea kwa sababu unapomwezesha mwanamke, unamwezesha mama. Na hizi nyumba mara nyingi wanazozitumia ni mama zetu. Sisi tunakuwa kwenye mihangaiko, tunarudi usiku, tunatoka alfajiri. Ina maana hizo nyumba 100 zinazokwenda kuwekwa mazingira mazuri, mazingira ya rangi, kumaliza finishing vizuri, zinafanya mama zetu sisi wanakaa nyumbani comfortable, wanapika vizuri, wanafanya shughuli vizuri, wanatusomesha vizuri na kuhakikisha kama familia inalelewa vizuri. Sababu akina baba sio kama tunalea sana familia. Kutoka alfajiri tunarudi tena usiku, kwa sababu tunaenda kuhangaika mihangaiko ya kutafuta hela. Sasa mama anapobaki pale nyumbani lazima pawe vizuri, na ndio maana tukasema tuhakikisha kama nyumba 100 tunazimalizia vizuri, tunazipa finishing nzuri, umaliziaji, pako rangi vizuri, na tunawakabidhi, na utaona nyumba mitaani tofauti tofauti. Yehudia yupo, nitamkaribisha zungumza. Kwa hiyo sisi jambo letu haswa lilikuwa ni hilo la kuwasisitiza watu waendelee kufuatia mitandao, wafuatilie Wasafi FM, wasikilize Wasafi FM, wasikilize, watazame Wasafi TV na pages za Insignia TZ, pages za Coral Paints, ili waweze kujua unawezaje nyumba yako wewe kupata nafasi ya kumaliziwa finishing kutoka Coral Paints. Sisi tunaita nguvu ya rangi, watu waone nguvu ya rangi. Narudia, karibu sana. Shikamoo. Za siku. Mimi bwana, tazama kwa tuzungumza kwa huko nje, lakini kwanza nikupongeze sana. Nikupongeze sana ni kupitia page ya Bwana Yesu sana na kunifurahisha sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kupata bahati au akawa na moyo wa kujikwamua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wengi wetu tulivyo, nimeshakutana na watu wengi tofauti tofauti. Kwa kidogo nilichokuwa nacho nikasema acha tushikane wenyewe kwa wenyewe. Lakini wengi wanakutana support, mtu mwingine anakufanya vitu vingine vya ovyo. Lakini mama yangu wewe ulionyesha ni kiasi gani mpambanaji mpaka kufika hatua hii. Sio hatua ndogo, ni hatua kubwa sana. Na mimi baada ya kuona kikweli nikafarika, nikasema hapana, pale alipoishia mimi Tena Corporate tutamalizia kwa kufanya finishing, kumaliza kisasa kabisa, na nafikiri kadri siku za uzidi kwenda, si tushakuwa familia tena, vitu vingi vingi vitakuwa vinakuja, lakini kupongeze sana, na kama unataka kusema chochote hapa zungumza nao.
Nasema asante, yani nashukuru sana kwa kweli, kwa kweli, yani kiukweli kila siku nikikaa nikisikia kuona DIAMOND, hata nikiwa naendesha bajaji yangu, kwa sababu alinitoa mbali sana, kama ulivyokuwa umeona, nikasema hichi kidogo ulichonipa sio kidogo, ni kikubwa mno, basi acha nipambane nacho nione nitakapofikia. Kweli kama uliona, nikaona niko kwenye nyumba ya kupanga na mazingira yangu yalikuwa kweli magumu, basi ikabidi niendelee kujibana na mimi nipate japo leo sehemu yangu niipe mama mwenye nyumba, hata kama sio nzuri sana, lakini nashukuru wewe ndio umenifanya nionekane leo niwe kwa kweli na furaha kwa kweli, siko kama vile ulivyoniona mwanzo, ni wewe ndio umesababisha. Yaani naomba Mungu aendelee kupigania na uendelee kuwasaidia na wengine na wengine zaidi, ambao unakuta wenye uhitaji na wale wenye uhitaji pia wakutie moyo, sio ukiwa unampa kitu mtu anakuwa akithamini kile kidogo kidogo ni kikubwa zaidi kukiweka vizuri. Mimi nashukuru sana sana mwanangu sana. Asante.
Na kwa kuenda kumalizia, mimi niwashukuru sana.